Imetengwa kwa ajili ya kujenga kituo cha ukarabati ili kuisaidia jamii. Kulingana na wakazi hao, mwekezaji wa kibinafsi alijaribu kutia ua kwenye ardhi hiyo mapema leo, ila wakapata habari mapema na kuanza maandamano. Wakazi hao sasa wanamtaka mbunge Mark Mureithi Mwenje pamoja na mwakilishi wadi wao kuingilia kati ili kulinda mali ya umma.
Kwa hapo kwa sababu tunatetea haki yetu ya watoto wetu. Hii ni playground. Hapa ndio tunapewa vitabu za watoi. Mweshi akitaka kutuundress anatuitanga hapa, anatuwekea tent, anatuundress. Simba ndio utualert. Hii ni public yetu. Hii ni yetu. Tunakutananga hapa watoi, tunapewa vitabu, tunaweka matenta hapa. Hata saa zingine mweshi akikuja kapati hapa tunaitwa, tunapewa kaunga ketu hapa. So mwingine akijenga, tutakuwa tunaenda wapi sisi?
Hata mimi personally aliweza kunitishia Friday. Alisema ataniua. But niko na OB number hapa, niliandikisha pale kwa chief. Tuko na OB number hapa. Alisema ataniua kwa sababu ya hii kiwanja. Atoa gate hapa, ailete pale. Na hapa kwetu alisema itakuwa parking. So akitusongesha pale kwa hii gate anaitoa hapa ilete pale, aweze kudevelop hii area iko hapa. Hapa ni public utility, hapa kuna shamba ya mtu. Hii fence ukiona hata ilikuwa kule ndani bado ameirudisha huku. Unaona? Mipango zake kutoka Saturday alisimamishwa hata asifence ile, akaipiga jana usiku hiyo fence ingine, na simu ilipigwa bado kutoka juu. Asiendelee mpaka atuite tujue nini.